Mama yetu Samia Suluhu Hassan, Mwenyezi Mungu amsimamie na amuongoze arudi madarakani. Pamoja na hivyo nataka niingize kitu kimoja tu, hoja katika mkutano wa wanachadema uliofanyika jana Mlimani City. Mheshimiwa Mbowe, mwenyekiti wa Chadema, alitetea kiti chake kwa kutumia hoja kwamba ni vibaya sana kumbadilisha jenerali katikati ya vita. Alisema ni makosa makubwa sana kumbadilisha jenerali katikati ya vita. Sasa eti hoja hii wanachadema wameshindwa kuulizia swali hoja hii. Wanachadema wameshindwa kuuliza swali kumuuliza Mheshimiwa Mbowe, ikiwa mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi, uchaguzi ambao Mheshimiwa Mbowe anauita ni vita, kuna vita, na ende jenerali asitolewe kwenye mamlaka kwa sababu kuna vita. Sasa anaomba tena uwenyekiti miaka 5, rais pia anaomba kiti miaka 5. Ina baada ya miaka 5 tena kuna vita ingine itakuja. Je, ina maana Mheshimiwa Mbowe ndio hutoondoka katika kiti hicho? Kwa sababu kila baada ya miaka 5 kuna vita, kila baada ya miaka 5 kuna vita, hutoondoka? Eti wanachadema wameshindwa kuuliza swali hili, alafu mnasema Chadema ni chama kikubwa kinajulikana kimataifa, kina maendeleo. Maendeleo yapi? Ikiwa maendeleo ya kujiongeza na kuweza kumsoma mtu na kumuuliza swali kwamba Mheshimiwa Mbowe, tukikupa miaka 5, baada ya miaka 5 tena kuna vita ingine itakuja na wewe ndio utakayekuwa ni jenerali. Je, pia hatutaki kuondoa katika kiti kwa sababu miaka 5 kuna vita? Ina maana maisha yake yote anatakiwa kuwa mwenyekiti. Ikiwa Mheshimiwa Mbowe hii ndio hoja anayoitegemea na wanachadema wameshindwa, nitabaki CCM miaka ya maisha yangu yote. Maana CCM twajitambua, twajielewa, tuna hoja, twajielewa, tuna hoja, watanashati, twajipenda. Mama apewe mitano tena.